James. James. We James. We mzee.
Wow.
Hivi unapata wapi usingizi wa kulala hali ya kuwa upo kwenye matatizo makubwa ya namna hii?
Malesa, majanga gani sana unazungumzia hayo?
Yaani hujui kama umempa mwanafunzi mimba? Hivi wewe mwanangu unapata wapi starehe ya kupumzika hivi kulala kama una pesa vile?
Sasa Malesa, mambo madogo hayo. Mambo si tunasolve hayo. Mambo madogo tu hayo tunasolve babu.
Wewe mwanangu kweli una akili kweli? Yaani mimi ambaye sina hilo tatizo nimeshindwa kulala. Lakini wewe ambaye una tatizo kubwa namna hiyo unapata ujeuri wa kulala. Usiku mzima mimi nimekaa hivi nafikiria ni namna gani utaepukana na hilo tatizo. Lakini wewe unakoroma kabisa umelala mzee. Mwanangu sometimes unatia hasira mshikaji wangu. Sasa niambie ni kitu gani au njia gani ambayo unaitumia wewe ili mradi kuepukana na hayo maswala? Maana mpaka sasa hivi sielewi mwisho wako ni nini.
Sikilize mwanangu Malesa. Mimi kuna mtu niliongea naye. Akaniambia kuna daktari yupo. Niende nikanunue dawa. Kuna vidonge ambavyo nikimpa Sophie ngombe itakuwa sawa. Ile pale ile inatoka. Kwa hivyo vidonge.
Ina maana unataka kutoa mimba tena? Nishaongea masuala ya kutoa mimba, achana nayo. Hivi wewe mbona unakuwa hujitambui mshikaji wangu?
Malesa, hiyo ndio njia pekee ambayo imebaki. Hakuna njia nyingine ambayo iko perfect kuifanya kwa sasa hivi. Lazima tutoe ili tuwe safe wote wawili.
Kwa hiyo hiyo ndo naona ni njia sahihi ya kutoa mimba.
Hii ni njia sahihi, alafu ni njia safe kabisa.
Sawa. Kwa sababu wewe ndo umeamua hivyo, naona kwako wewe ni sahihi hivyo. Sawa. Saizi kumeshakucha. Amka asubuhi tuondoke.
Malesa, sio basi nilale kidogo nimalizie usingizi wangu bwana.
Acha ujinga huo. Hebu amka babu. Mzee, no time to waste. Tuondoke. Twende kwa huyo dokta ambaye wewe unamwamini ili mradi uweze kuepukana nayo haya. Hebu acha kulalalala mzee. Kuna muda unakela mshikaji wangu.
Ah, ya mwanangu uko serious wewe.
Twende bwana.
Ah.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule.
Ah, Malesa. Unaona yule pale mtoto pale mbele?
Ndio nimemwona.
Yule mwanangu nilikuwa nishampanga juzi. Alafu mtoto kaeleweka. Kwa hiyo dakika 5 nikaongea naye yule pale mtoto afu nakurudia.
Hivi wewe mwanangu una akili kweli timamu? Yaani tumetoka nyumbani unasema tunaenda kwa dokta. Lakini tunafika hapa hapa njiani tena ushaanza kuleta mada za wanawake wengine. Ili la saizi bado hujalimaliza, unataka kukurupua tena lingine. Hivi mwanangu kweli zinakuingia akilini kweli wewe?
Malesa, kitu ambacho ukijui ni kwamba ili swala dogo, afu lishaisha. Mpaka tunakoenda huko tukachukue dawa, tukampe yule mtoto, ili lishaisha, liko clear. Ili ni jipya. Acha nikamalize na yule pale mtoto dakika 5 tu. Isa.
Kweli wewe mwanangu wewe sijui aliyekuloga kafa wewe. Yaani limeisha wakati bado huko mtoto wako ana mimba na tumetoka nyumbani tumekubaliana kwamba tunaenda kwa dokta tukaongee naye. Tunafika tena njiani unaanza kuleta mada za wanawake wengine. Hivi mwanangu unajitambua kweli wewe?
Malesa, yule mtoto naye yule kashanyooka kibla. Hapa anasubiri mimi tu nikaeke panga kwenye kichwa chake. Yaani yule kashanyooka kabisa, yuko clear. Anasubiri mimi tu pale. Yule kashaeleweka Malesa. Afu ili hapa lishaisha ile Malesa. Tushalimaliza kitambo mimi na wewe mapema. Acha mimi nikamchukue pale mtoto yule. Nipe dakika 5 tu. Dakika 5 tu nakukuta hapa.
Unazingua sana. Alafu usipojiangalia utajikuta upo sehemu mbaya zaidi.
Chapo tu mwanangu.
Oh, na nafikiri utakuwa ushafikiria kwa umakini sana swala ambalo nimekwambia. Vipi? Si utatokea lakini
Wewe tena nilikuwa nimeshasahau kabisa,
unasahauje sana swala kama hili hapa? Swala la Mndewa unalisahau? Kweli uko serious?
kwa sababu wewe sio muelewa, alafu isitoshe una wanawake kibao sana.
Mimi sina mambo mengi. Alafu pia sina wanawake wengi. Mimi mpaka nimekufuata wewe. Ina maana Mndewa kwa kuona wewe hapo. Wewe kikitaa chote hiki. Sijamuona mwanamke ambaye kanishawishi mimi kati ya voko zangu kama Mndewa nicheze. Ni wewe peke yako. Ndio maana nimekufuata wewe. Mimi sina wanawake wengi. Acha na maneno ya mtaani bwana, sikuzuge.
Unajua James, una maneno mengi sana ya kushawishi mwanamke ili akuelewe, lakini kuna kitu kimoja sana umekosa, huna moyo wa kweli.
Na hayo maneno unapata wewe peke yako. Yaani hamna mwanamke mwingine yeyote ambaye anayapata maneno ya Mndewa isipokuwa wewe. Wewe peke yako ndio unayapata hayo maneno. Yaani kwenye moyo wangu mimi kuna chemba moja tu ambayo anaishi na. Yaani na ndo unaishi kwenye moyo wangu. Mimi moyo wangu una chemba mbili. Chemba ni hiyo moja. Na namna replacement ya na uko wewe peke yako. Kwa hiyo be free, jiachie. Yaani jisikie kama ile Mndewa ameshamiliki. Mndewa kwangu yuko kwenye maya yangu. Na mimi nakiri niko kwenye maya yako mama na mimi ni wako wako.
Wewe James, wewe hayo maneno yako yanaonyesha kuwa ukinipata tu kimwili utaniacha.
Mimi siwezi kukuacha. Yaani sawa na kwenye moyo kuna outer. Outer siwezi kuitoa kwenye moyo. Outer ni kwa ajili ya moyo tu. Na ndio ina pump, inasambaza damu kwenye sehemu nyingine za mwili. Ndio kama wewe na. Yaani kwenye chemba yako ni wewe peke yako. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza kufit katika hii chemba. Wewe peke yako. Mimi siwezi kukuchezea. Na haiwezekani kabisa mimi nikuchezee. Na hilo litoe kabisa kwenye kichwa chako. Siwezi kukuchezea.
Sawa bwana, mimi nitakuja leo.
Hayo ndio maneno. Njoo pale kwa Mndewa. Uje ujipatie mipasi yako, mipande ambayo Mndewa huwa anaitoaga. Njoo sana utaenjoy. Karibu sana utaenjoy na utaipata hiyo mipasi iliyonyooka. Utaenjoy na imani na hiyo utaenjoy mipasi ya Mndewa.
Sawa, usijali.
Okay. Bye na.
Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh.
Nadia, samahani nimekusimamisha barabarani alafu kuna kitu nataka nikwambie. Unajua Nadia, muda mrefu nakuona sana pale kiskuli. Wewe Nadia mtoto fulani hivi cute. Una rangi ya mtume, hiyo rangi ya maka kabisa hiyo. Alafu ushanitia wazimu. Yaani kifupi ushani control, ushaniteka. Yaani mimi niko kwenye maya yako. Yaani Nadia, mimi nakupenda sana. Alafu sio leo, tangu kitambo. Sema tu kuna vitu vya hapa na pale ambavyo vilikuwa vinaniumbisha. Lakini leo nimeona hii nipate fursa hii hapa na nishaipata. Ndio maana nakwambia Nadia, nakupenda sana Nadia.
Wewe mwenyewe shule una wanawake kibao. Yaani sijui hata nikwambiaje. Wewe ukiwa unamuona mbele unataka kupita naye.
Nadia, mimi sina mambo mengi. Shida yenu nyie, mnapenda sana kusikiliza maneno ya watu pale shule. Unajua shule pale ni watu wengi wananidisi. Wanapenda kuniongea sana vibaya. Usiwasikilize wao, hayo maneno yao sikutishe. Wewe niangalie mimi. Sikiliza maneno yangu mimi, alafu yamtamani mwenyewe kwenye kichwa chako. Alafu yakujaze kwenye moyo wako. Mimi nakupenda afu niko serious niongee kweli. Mimi sina mambo mengi. Kama mambo mengi mimi nitayaacha kisa wewe. Mimi nakupenda kweli Nadia.
Hivi James, kwa akili yako timamu unajua mimi naweza nikakubalia kirahisi rahisi na tabia zako ulizonazo?
Mimi sina wanawake wengi. Alafu wale kina Jennifer wale wasikuchanganya kichwa. Wakina Jennifer mimi wananitakaga. Wale wana shobo na mimi, ila mimi sina shobo nao kabisa. Na wala siwataki. Siwataki kabisa yani, kwa sababu yako wewe peke yako. Mimi nakutaka wewe. Wale kina Jennifer achana nao wale, mimi sina wanawake wengi. Mimi nakutaka wewe peke yako. Nadia.
Uwe msamboi wako ndio unakufanya wewe playboy. Ndio na maana hata sasa hivi uhudhurii masomo shuleni.
Nadia, mambo ya shule Niachie mimi. Mimi mambo ya shule sasa kuyazungumziaga kabisa. Mimi shule huwaga na matukio yangu muhimu. Mimi naangalia timetable yangu, matukio yangu muhimu ya hapo hiyo siku. Kama Jumanne kuna matukio yangu muhimu, kuna michezo, kuna football pale, kuna basketball, ndio anaingia kiskuli nikadunde, watu wa kike mashangwe tu. Si unajua zile. Mimi napenda kukaga nje pale uwanjani na kudundaga basket, unakuja unaniangalia pale. Huwa anafanya kazi kubwa. Natumia nguvu nyingi ili wewe uzidi kuenjoy pale nje. Ila mambo ya kiskuli, mimi kuja kiskuli, achana nayo, usiyazungumzie. Mimi nikusomesha hapo nifunguke hisia zangu juu yako. Achana mambo ya kiskuli.
Sawa, nimekusikiliza, ila uache uongo. Ukinidanganya nitakuja kufanya kitu kibaya sana. Lakini uhudhurie masomo shuleni.
Hamna shida Nadia. Mimi shule sipendaji. Bila matukio siingii skuli. Ila sasa hivi nitaanza kuingia kwa sababu umenikubali. Umenikubali na unanipenda na umekaa kwenye njia za Mdewa. Mimi nitaanza kuja kiskuli kwa sababu yako tu. Mimi masuala ya masomo, masuala nini mimi siyataki. Na kuja shule kwa sababu yako tu. Nikikuona wewe moyo wangu unakuwa kamu, umeridhika. Kwa hiyo mimi nitaanza kuja shule tena kwa sababu yako tu, sio masuala ya masomo. Hapo sasa utakuwa umecheza.
Basi sawa, acha nikuache maana nimechelewa, nataka niwahi nyumbani.
Haya Nadia, bye.
Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukie mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe unasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.
Mwanangu Malesa, nina taarifa njema.
Mapenzi na shule.
Tena taarifa ambazo zina hyper ndani yake.
Taarifa gani tena hiyo? Alafu mbona una furaha sana? Niambie, maana huishiwi majambo.
Wewe tulia hapo, tuliza kipempe, mimi nikuelekeze taarifa yangu njema. Mwanangu, kuna mtoto mmoja alikuwa ananisumbua sana kiskuli. Nikimfuata anapita hivi, nikimfuata anapita kushoto. Sasa leo kaingia kwenye 18. Vile nimemsomesha kasomeka. Mtoto kajaa kwa Mdewa. Sasa Mdewa sinaga mambo ya kujua mimi sinaga. Mimi nachezaga na time. Aparting time. Time mimi ndotoka nayo kama kawaida. Mtoto kaingia kwenye 18 za Mdewa, mimi nataka nijinyoshe, nataka nijibaruze.
Sijakuelewa, mtoto gani tena wewe?
Demo anaitwa Nadia. Mtoto Nadia yule mweupe na rangi ya mtume yule. Nadia huyo huyo unanifahamu wewe, Nadia kashaingia kwenye 18.
Nadia yule anasoma form 2.
Hey, yeye. Umo humo baba.
Sijakuelewa, naona unazunguka. Funguka. Funguka.
Yaani tatizo lako wewe, huwa unachelewa sana kuelewa. Yaani wewe mipango yako wewe inachelewa sana kufanya processing kwenye ubongo. Sikia, yule mtoto kajaa, afu kajaa full. Sasa Mdewa nataka niingie zangu Benjamin Mkapa nijipigie mipasi yangu.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani hapo hapo bado una tatizo. Kuna mtoto wa mtu umempa ujauzito. Hapo hapo tena unataka kuyavaa matatizo mengine. Unajua wewe mwanangu, nafikia time mimi nitakukataa mazima. Yaani nitakupa marufuku kabisa hata kukanyaga mguu wako humu ndani kwangu, kwa sababu wewe utakuja kuniletea balaa ujue. Wewe ni mtu gani ambaye unaambiwa ache kitu fulani hauachi? Achana na wanafunzi mzee, watakupoteza, hautaki. Mpaka sasa hivi una janga ambalo mpaka sasa hivi hatujapata tiba ya kulitibu hilo tatizo. Tayari unataka tena kuleta matatizo mengine mzee. Who which?
Malesa, hii shida afu sio shida tena. Kwa sababu tushaisolve, tushatafuta alternative na tushaipata, ili lishaisha. Mambo mengine lazima yaendelee. Wewe nijuaga mwanao. Kiyaa hiyo inaanza kuniingia. Naanza kutetemeka kabisa, unaniona kabisa. Vitu vyangu sijavipata hizi siku mbili. Lazima nivipate vitu vyangu Malesa.
Naona kesi ishakuwa ngumu. Kesi ishakuwa ngumu kabisa. Sijui wewe ni mtu wa aina gani, lakini no way out. Mimi nakuacha uishi unavyotaka wewe.
Ukitaka mambo ya wanawake fanya. Yaani sasa hivi sihitaji tena kupoteza muda wangu kuanza kuambia acha hiki acha hiki, wakati wewe ni mtu mzima, una ndevu zako na akili zako, unajielewa, unatambua nini unachokifanya.
Kesi ishakuwa nyepesi. Mgeni kaja, hata kisoda anataka 600 yake. Umetisha ndugu yangu. Mimi nakula mwanangu, wewe nipishe dakika ngapi mimi nibaluze, nipite hivi.
Sawa, fanya unavyojisikia. Kula au mademu. Wewe endelea tu, endelea kuendekeza sketi. Unataka kuendekeza wanawake, endekeza.
James, bora hata nimekuona. Kuna kitu nahitaji kukuombe.
Ni kitu gani Tatiana?
Usije ukanichukulia vibaya, ila ni kuhusiana na rafiki yako Malesa.
Wewe hata usihofu. Wewe niambie kitu chochote ambacho unataka kuniambia. Wewe niambie, hata usinihofie.
Kiukweli James, mimi Malesa nampenda na nimejaribu kumwambia mara nyingi sana, alishindwa kunielewa. Anadai sisi ni wanafunzi, kwa hiyo tuzingatie masomo kwanza. Nashindwa nifanyaje, ndio maana nimeamua nikwambie wewe rafiki yake wa karibu.
Oh. Ili mbona jambo zuri. Alafu mimi nitajaribu kuongea naye, wala usihofu. Mimi nitaongea naye na lazima anielewe kwa sababu yule mwanangu hawezi kushinda kunielewa kwenye vitu kama hivi. Alafu ile shida bwana, shida gani? Hata mimi nashindwa kumuelewa, lakini wewe usihofu. Mimi nitaongea naye. Alafu nimetoka kuachana naye muda sio mrefu hapo. Nilikuwa naye kwenye shughuli moja, ilikuwa tunaenda kuisettle hivi down. Tumesettle, tumeachana hapo muda sio mrefu. Nakutana na wewe. Kidogo tumekutana wote. Lakini taarifa zako mimi nitazifikisha kama zilivyo. Soon tu atakuwa wako.
Kwa hiyo James,
Sure Tatiana, soon tu atakuwa wako. Yule nesi Mdewa, mimi nikiwa Mdewa na mwanangu Mdewa. Kwa hiyo sisi ni Wandewa, Wandewa ambayo tunaweza kueleweka. Mtoto mzuri kama wewe unakuja kwa Malesa, alafu Malesa kama anakuvimbia anakuwaje sasa? Wewe lazima akuchukue Malesa. Wewe biskali lazima uje kwa Wandewa.
nitafurahi sana kwa sababu ni rafiki yake na mimi atakuelewa kwa wepesi kuliko mimi.
Usihofu Tatiana. Na siku sio nyingi nakuhakikishia hautaniita James tena. Utaniita shemeji, Shemu Mdewa, Shem James, unajua zile. Yaani yule Malesa wa kwako. Hakuna mtu yoyote anaweza kumchukua Malesa zaidi yako.
Ila wewe je, una maneno mengi sana. Aya, sawa basi, ngoja mimi nikuache.
Okay, Tatiana, bye.
Sawa, kwa heri.
Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maisha.
Ah, Malesa. Alafu mbona uko down wewe? Yaani Mdewa unaingia mwanangu uko down. Unasoma msomi. Muda wote unasomaga tu mwanangu. Yaani muda wote unasoma, muda kwa free unasoma. Sasa sio swala. Mwanangu mimi leo katika pita pita zangu. Ule muda tunaachana pale. Mimi nikapita kulia ukapita kushoto. Nikakutana na mtoto mkali. Mtoto mkali kanyooka. Nikasema, "He? Huyu mtoto vipi?" Kanisimamisha. Nikasema, "He? Leo ndio akapata zali la mentali." Nikasema ngoja nisogee taratibu nijihakikishie ili zali kweli lipo ama halipo. Nasogea pale mtoto anasimamisha ananiambia, "Oh, mimi nampenda Malesa. Malesa mimi nampenda kinoma. Ila cha ajabu yeye hanielewi. Nimekusimamisha wewe kwa sababu wewe mwanae. Unaweza kwenda kumuelekeza kwamba nikasema nikakaa poa." Nikasema, "Ha? Hili lenyewe sio swala kwa sababu yule mwanangu Mdewa, mimi mwenyewe Mdewa. Taarifa kama hizi ngoja nimfikishie mwanangu zinyooke." Kwa hiyo mwanangu ile pale Tatiana ule kashaingia kwenye 18. Yaani Tatiana ushamteka. Moyo wake upo pa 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 pa. Jina lote hapo kwenye moyo wake ni Malesa. Mwanangu Tatiana anakuelewa kinoma.
Hayo masuala mimi na yeye tushazungumza. Nikamwambia kwa sasa mimi sihitaji mwanamke. Yaani sihitaji mwanamke yeyote kwa sababu saizi akili yangu ipo focused na masomo.
Yaani wewe unataka kuniingiza kwenye mikenge yako ambayo we mwenyewe kuiepuka unashindwa. Sasa hivi una tatizo, huna hata njia ya kujisaidia. Sasa mimi nawezaje kuiga huo ujinga?
Unaendelea kusoma. Hivi unaweza una shida gani mwanangu wewe? Wewe una shida eh? Au wewe tu mkufu nini wewe?
Mkufu? Unamaanisha nini kuzungumza mimi ni mkufu? Yani ni nini yani?
Hausimiki hausimami baba, hausimiki hausimami mkufu. Au wewe tu usimiki hausimami nini wewe? Kwa sababu sio kawaida mtoto wa kiume, mimi ninavyojua training sio mtoto wa kiume. Mtoto wa kike hapa kaeleweka, kaingia moja kwenye 18. Huwezi kukataa hata iweje, hauwezi kukataa. Wewe kama unakataa ndugu yangu na matatizo. Sio bure.
Hapana, mimi sina shida yoyote, bali nilichagua njia ya kuacha wanawake na kusimama katika elimu. Hayo mambo yote yanakuja tu utakapofikia wakati wangu wa kuwa na mahusiano, kuwa na mwanamke. Sitoacha, najua nitakuwa nimekuwa, lakini sasa hivi ndo kwanza, sasa hivi na miaka 19. Wazazi wangu bado wanategemea mimi mtoto wao. Nitakuja kuwa mtu ambaye na elimu nzuri, naweza nikaja kuwa hata rais, afisa elimu. Hayo yote yanawezekana kwa kuwekeza akili yako kwenye elimu. Sasa wewe unataka kunipoteza mimi kwenye njia ambazo hizo njia mpaka sasa hivi wewe unahangaika nazo. Mzee, sometimes usizungumzie ujinga wako, si umenielewa?
Sihitaji mambo ya wanawake. Yaani tangu niote kichwa. Haya ndio maneno ya kwanza nayasikia kutoka kwenye kinywa cha mtoto wa kiume lijali. Wewe maisha utakuwa sio lijali. Wewe una shida. Haiwezekani mtoto wa kike akaingia mwenyewe, au hujamtongoza, akakufuata mwenyewe. Alafu mtoto mkali. Tatiana mkali kakufuata. Eti mimi sitaki wanawake. Wewe unataka wanawake vipi sasa? Wewe wa kiume babu changamka, afu mtu mzima, afu wewe mdewa. Kama nilivyokuwa mimi mdewa, wewe mwanangu mdewa. Watu wakisikia hizi taarifa watanifikisha mimi hapa mdewa. Itaonekana wandewa wote jao. Hilo jao utatengeneza wewe ndo Malesa. Alafu Malesa, wewe kama una shida niambie. Kama kuna shida yoyote ambayo unaona hii hapa hii shida mimi nina shida, niambie. Mimi mdewa nitakusaidia. Kwa sababu mwenyewe unanisaidia vitu vingi. Na kama unahofia siri, wewe usihofie kuniambia. Mimi nitatunza siri yako kama kawaida. Hamna mtu yoyote ambaye nitamwambia. Kwa sababu mwenyewe unaishi na siri zangu nyingi sana. Wewe mwanangu niambie. Mimi nikusaidie. Kama mambo ya mfipa tuyafanye. Urudi katika hali ya kawaida.
Sina shida yoyote, lakini sina shida na mwanamke.
Hii? Hivyo unaweza mshamba nini mwanaitu wewe? Mbona unanidhalilisha ndugu wangu wewe? Mambo hayo ni mambo ya ajabu, afu mambo ya zamani. Unang'ang'ania elimu, unashinda kujibudulia mipasi hapa na pale, unashinda kupiga daladala zako hivyo watu ukaishi ukaenjoy. Unazingua mwanangu wewe. Mbona nikasirisha kwenye vitu vidogo babu? Yaani umefanya leo nikushushe. Leo nimekushusha kinoma, ni katika siku nimekushusha leo. Achana na masuala yote yaliyopita, leo nimekushusha kinoma. Alafu sijategemea mtu kama wewe maneno kama haya. Mwanangu wewe vipi babu wewe? Hebu changamka kidogo basi mzee. Niheshimisha basi hata mimi ndewa tuonekane leo ndewa yenyewe tunaishi katika ile mazingira fulani. Tuna kipande chetu ambacho tumejikatia tunaishi. Mbona unarudisha nyuma mzee? Kwa sababu wenyewe ushanikera. Yaani umenikera kinoma. Acha tu niondoke. Yaani ili kuepusha yote ngoja niondoke. Kwa sababu umenizingua. Yaani umefanya kichwa changu kimefreeze, kimehit. Wewe. Oa, nikiendelea kuongea mwanangu nitakufuru au nitamkosea Mungu au nitakutukana. Bora tu niondoke. Wewe mtu gani wewe? Changamka kidogo basi na wewe.
Amezungumzia mkufu, kwa hiyo mimi naonekana kama mkufu.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo. Mambo ya mahusiano Tafatia mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.